Hello, hello, hello bwana, this is Kabi from Kabi Tech na leo tunaenda kuangalia topic nyingine kwenye mambo ya crypto, sawa, inaitwa tokenomics. Kwa tutaona tokenomics ni nini, zina umuhimu gani, ushaona, na kwa nini inapaswa tuzifahamu bwana, kwa wale wanao hold crypto, kwa wale traders, unaona, na vitu kama hivyo. So kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na mimi utajifunza na utaelewa vizuri. Karibu sana. Okay, so welcome back. Tunaenda kuanza topic yetu ya tokenomics na nitakuwa nafundishia kupitia PowerPoint. So kama utahitaji utanicheki nikutumie tu. Ukiangalia kwenye description ya video kuna link ambayo itakuelekeza kwenye social media zangu zote ninazotumia. So unaweza ukanicheck kupitia WhatsApp au Telegram, ambapo pia nitaweka kwenye channel yangu ya Telegram, lakini pia kwenye channel ya WhatsApp unaweza ukaipata. So utanicheck then nitakutumia. So karibu tuanze. Yeah, so tokenomics. Sasa ukiangalia hili neno tokenomics limetokana na muunganiko wa maneno mawili. Kuna neno token na economics, ambayo economics maana yake ni uchumi. So tokenomics inahusu utafiti wa jinsi token za kidigitali zinavyoundwa, kusambazwa na kutumika ndani ya mfumo wa blockchain. So tunapoongelea tokenomics tunaongelea jinsi gani token za kidigitali zinakuwa zinaundwa, zinasambazwaje kwenye mfumo ili watu waweze kuzinunua na kuzitumia maybe kama kutrade na kuzihold kwenye wallet zao, lakini pia na jinsi zinavyotumika ndani ya mfumo wa blockchain. Na pia tokenomics inajibu maswali mbalimbali. Kwa mfano, kuna sarafu ngapi zilizotengenezwa? Kwa kupitia tokenomics tunaweza kufahamu ni sarafu ngapi zimetengenezwa, lakini pia sarafu hizo zimesambazwa vipi kwa watu na jinsi sarafu zinavyoongezwa kwenye mfumo ili watu waweze kuzinunua na kuzihold maybe au kutrade, lakini pia kwa nini sarafu hiyo ina thamani fulani, kwa sababu thamani pia inategemea na hizi tokenomics zilivyo. Kuna mambo kama ya circulating supply tutakuja tuyaone hapo. Anasema katika ulimwengu wa sarafu za kidigitali maneno kama tutaona maneno kama maximum supply ndio vitu tunavyoenda kuvijadili. Total supply, kuna circulating supply, kuna market cap. Kwa hivi vitu ni muhimu sana kuvielewa. Sasa tuanze hapa kwenye vitu vya muhimu ambavyo vinapatikana kwenye tokenomics. Yeah. Kwa cha kwanza kuna maximum supply au anasema ugavi wa juu kabisa. Hii ni idadi kubwa kabisa ya sarafu za aina hiyo ambayo inaweza kutokea. Anasema ni kikomo cha juu ambacho hakitazidiwa kwa maximum supply ni ile idadi ya juu kabisa ya token ambazo zimetengenezwa labda na team yenye hiyo project husika. Unaona? Tutaenda kuona mifano halisi kwenye website ambazo zina hizo cryptocurrency, kwa mfano kama kwenye CoinMarketCap tutaenda kuona. Kwa hii maximum supply inaweza ikapatikana kwenye token kadhaa, lakini sio zote ambazo zinakuwa zina maximum supply. Unaona? Ya pili ni total supply, ugavi wa jumla. Anasema ni idadi ya sarafu, ni idadi jumla ya sarafu zote zilizotengenezwa hadi sasa, ikiwa ni pamoja na zile zilizotumiwa, zilizofungwa au zilizopotea. Kwa hiyo kwenye total supply ni idadi ya coin au sarafu ambazo zipo kwenye mzunguko sasa, ambazo mtu anaweza akazinunua. Ndio maana anasema kwamba ni pamoja na zile zinazotumiwa, yani zile ambazo watu wanazimiliki, lakini zile zilizofungwa ambazo ziko locked na zile zilizopotea. Na pia kuna circulating supply hapa ambayo anasema ugavi unaozunguka ni idadi ya sarafu ambazo zinapatikana kwa ajili ya biashara kwenye soko sasa. Kwa hizi ndo zile sarafu ambazo zinaathiri bei ya sarafu moja kwa moja, ambapo hiki kitu tutakuja kuiona kwenye market cap. Unaona? Kwa circulating supply ndo zile ambazo zipo mikononi mwa watu. Unaona, kwa mfano watu walizo hold, labda kama una crypto aina fulani kwenye wallet yako, maybe Trust Wallet. Kwa ile inakuwa inahesabiwa kwenye circulating supply, yani zinazozunguka katika mikono ya watu. Na market cap ni thamani ya soko. Hii ni thamani ya jumla Ya sarafu zote zinazozunguka kwenye soko. Kwa hiyo hii market cap inapatikana kwa kuchukua circulating supply kwa unazidisha na price au thamani ya sarafu moja. Kwa mfano unaweza ukachukua circulating supply ya Bitcoin ukazidisha na thamani yake ambayo ni kama dola 63,000 hivi. Twende tukaone mfano halisi kwenye internet wa hivyo vitu ambavyo nilikuwa navielezea. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa kwenye Chrome yako tu kwenye PC yako, then ukasearch CoinMarketCap. Baada ya kuisearch utaifungua hapo hii link ya kwanza kabisa. Then ukifungua sasa hapa utaona hizi crypto tofauti tofauti. Kwa mfano hapa unaona kuna Bitcoin, kuna Ethereum, kuna Tether. Sasa nitafungua CoinMarketCap na website nyingine wanaiita CoinGecko. Ya, hii hapa coingecko.com, na yenyewe pia imefunguka hapo. Utaona unaona hizo Bitcoin, Ethereum, crypto mbalimbali hizo. Sasa ngoja nirudi hapa kwenye CoinMarketCap then tuanze kuona vitu tulivyokuwa tunaviongelea. So ukiweka hapa kwenye Bitcoin, tokenomics ziko hapa hivi kama unaziona vizuri. Ukiangalia huku kushoto kabisa kuna market cap hapa juu ambapo nimeweka kasa, kuna volume, kuna volume slash market cap, kuna circulating supply, kuna total supply na kuna maximum supply. Sasa maximum supply nilisema kwamba ni idadi ya coin au crypto zote ambazo zimetengenezwa. Kwa mfano Bitcoin ina idadi ya maximum supply ya milioni 21, yani Bitcoin zipo milioni 21, lakini ambazo tayari zimeingia kwenye mzunguko ni milioni 19 na mia saba na laki saba na point huko. Hii ndo total supply. Then circulating supply ambazo zipo sasa mikononi mwa watu ni milioni 19 laki saba na hamsini na nane na mia mbili sitini na tano. Unaona, so hivi ndio vitu nilivyokuwa naviongelea. Then kuna hii market cap hapa ambayo hii market cap inapatikana kwa kuchukua price ya Bitcoin ambayo ni 63,601 point ngapi, hiyo inabadilika. Hii price unaizidisha na hii circulating supply hapa, ndipo unapata hii market cap hapa ambayo almost ni kama trilioni moja point kitu. Hiyo ni thamani ya soko ya Bitcoin nafikiri. Kwa hiyo tukija kuangalia huu ni Bitcoin, tuje kuangalia mfano Ethereum tuone tokenomics zake. Sasa nilikwambia kwamba sio crypto zote zina maximum supply. Unaona kwa mfano Ethereum yenyewe haina maximum supply. So yenyewe ina total supply ambayo ni Ethereum hizo hapo, lakini kuna circulating supply hizo ambazo zipo sasa mikononi mwa watu. Total supply ni ambazo zishaingia kwenye mzunguko, ambapo hizi ambazo zipo kwenye total supply mtu ndo anaweza akanunua akazihold, akishanunua ndo zinaingia kwenye nini? Kwenye circulating supply. Market cap ni hii hapa ya Ethereum ambayo unachukua price yake times hii circulating supply. Sasa kuna hichi kitu wanaita volume. Volume hii ni anasema hapa a measure of how much cryptocurrency traded in the last 24 hours. Hii ni kiasi cha cryptocurrency ambayo kimetumika au kimefanyiwa trading. Inaweza ikawa ni mtu katuma, ka trade, kafanya ndani ya masaa 24. Ndo maana hiyo ya volume. Na kuna hii kitu anaita full diluted market cap. Full diluted market cap hii ni kuna market cap, lakini kuna hii full diluted market cap ambayo hii full diluted market cap unachukua price ya coin husika then unafanya times maximum supply, lakini kwa sababu hapa hamna maximum supply tutafanya mara total supply. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba hiyo crypto itakuwa na thamani gani kwenye soko ikitokea coin zote zipo mikononi mwa watu. Unaona? Kwa mfano tuje kwenye Bitcoin utanielewa vizuri, ambayo ina maximum supply. Sasa Bitcoin ina maximum supply ya milioni 21. Kwa hiyo utachukua milioni 21 times price ya Bitcoin kwa wakati huu ambao utapata full diluted market cap ni hii hapa. Sasa ukiangalia hii yenyewe inatofautiana kidogo. Hii ni trilioni 1.3, lakini market cap ya sasa hivi ni trilioni 1.2. Kwa hiyo ikitokea hizi Bitcoin zote zimeingia mikononi mwa watu, Kwenye total supply hapa au kwenye circulating supply, market cap yake kwa price ya 63,500 na kitu hiyo itakuwa ni trilioni 1.3. So nafikiri hapo umenipata. Sasa turudi kwenye PowerPoint hapa tuendelee, ambapo tumetoka kuona maeneo muhimu katika tokenomics. Sasa ni kwa nini napaswa tufahamu tokenomics, umuhimu wa kuzielewa? Kwanza ni kufanya maamuzi sahihi ya uwekezaji. Tokenomics inakupa ufahamu wa kina kuhusu thamani ya token, uwezo wake wa ukuaji na hatari zinazoweza kutokea. Ukiwa na uelewa huu unaweza kufanya maamuzi sahihi zaidi kuhusu kuwekeza au kutowekeza katika mradi fulani. Kwa hiyo kwenye tokenomics, tukishafahamu vizuri tokenomics, tunaweza kujua kufanya maamuzi sahihi katika uwekezaji. Kwa mfano, mtu umeona labda crypto fulani ina maximum supply ndogo ndogo kidogo, it means zile crypto zinaweza zikaingia mikononi mwa watu kwa haraka zaidi kwa sababu maximum supply yake ni ndogo, ambayo inaweza ikapelekea price yake kupanda pale ambapo watu wengi watakuwa wamezihold. Mfano Bitcoin ina maximum supply ya milioni 21, unaona. Kwa hiyo kama ina maximum supply ya milioni 21, it means ya hii milioni 21 hapa, it means kwenye total supply zipo milioni 19 na kwenye circulating supply pia zipo milioni 19, zinafanana vile vile. So it means watu wengi, yani hizi Bitcoin ambazo zipo kwenye total supply tayari zipo mikononi mwa watu. Kwa hiyo kunakuwa na scarcity ya Bitcoin kwenye mzunguko. It means price yake obviously lazima ipande. Kwa hiyo ukishafahamu hizo tokenomics zitakusaidia wewe katika uwekezaji, ujue coin gani uwekeze na coin gani usiwekeze. Lakini pia kitu kingine anasema ni kuelewa motisha. Kuelewa motisha, anasema tokenomics husaidia kuelewa motisha za watumiaji na waendeshaji wa mtandao. Hii inasaidia kutabiri jinsi mtandao utakavyokuwa na kubadilika kwa muda. Kwa hiyo tokenomics inasaidia kuelewa jinsi gani wale watumiaji na waendeshaji wa mtandao husika au wa crypto husika wanaweza kuchangia katika ukuaji na kubadilika kwa price ya hiyo token kwa kulingana na muda, au sio? Lakini kitu kingine ni kuepuka ulaghai. Kuelewa tokenomics inaweza kusaidia kutambua miradi ambayo ina muundo wa token usioendelevu. Yaani ukijua tokenomics vizuri, kwa mfano unaweza ukakuta kuna crypto hazina, unakuta crypto labda haina circulating supply, alafu mtu anakuambia nunua crypto fulani, ukienda kuicheck unakuta haina circulating supply. Ngoja nikuonyeshe mfano hapa. Kuna crypto mfano inaitwa, niliona hapa, let me search, inaitwa LitSwap hapa. Sasa ukiangalia hii crypto, angalia hapa, ina maximum supply, ina total supply, unaona, lakini kwenye circulating supply ni sifuri. It means hii crypto hamna mtu ambaye ameihold, yani hamna mtu ambaye anaifanyia matumizi yake, matumizi yoyote. Na almost ikiwa na circulating supply ya sifuri, hata volume itakuwa ni sifuri, kwa sababu tunaona hata hapo volume haionyeshi. It means hamna mtu anayeifanyia trading wala chochote. Kwa hiyo sio salama kuhold crypto kama hii. Na ukiona hapa amekuwekea kabisa caution kwamba the CMC team has not verified the project circulating supply, kwamba hawaja verify circulating supply ya hii project ya LitSwap. Kwa hiyo it is not safe, sio salama kuihold kwa sababu unaweza ukapoteza pesa zako, unaona. Lakini ukija kwenye CoinGecko kuna crypto nyingine pia niliiona inaitwa Zoink, ja uone hapa. Sasa angalia hii crypto hapa. Hii Zoink ina price 0.06, market cap hamna, volume inayo dola 7.85, circulating hamna, total supply hamna, maximum supply hamna. Sasa unakuta mtu bado anaenda kununua crypto kama it means hii ni Ponzi scheme. Ukinunua tu pesa zako zitakuwa zimefanyaje, zimepotea. Maybe kama watakuja kuilaunch huko baadaye, lakini kwa sasa kununua na kuhold crypto kama hii sio salama, kwa sababu obvious tu utapoteza pesa zako. Lakini kitu kingine ni kutathmini uwezo wa mradi.
So kupitia tokenomics inaweza kutusaidia kutathmini uwezo wa muda mrefu wa mradi wa blockchain, unaona, kwa kuangalia kama maximum supply, kwa kuangalia kama total supply. Unakuta kuna coin hazina maximum supply, zina total supply. Kwa hiyo ukishaangalia zile utajua labda hii coin kwa muda mfupi itakuwa imeingia sana mikononi mwa watu, kwa hiyo price yake itapanda. Unaweza kukuta coin ina maximum supply, lakini zile coin zilizopo kwenye maximum supply zote zimeshaingia kwenye total supply. It means muda wowote mtu anaweza akanunua, unaona. Sasa unaweza ukakuta kuna coin nyingine maximum supply, total supply na circulating supply zinafanana. It means coin zote zishaingia mikononi mwa watu, yaani watu tayari wanazo, wanazifanyia trading, wanazifanyia staking na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza ikasaidia kuona kwamba jinsi gani kwa kipindi fulani hii coin inaweza ikafanya vizuri, lakini pia kwa kufahamu hizo tokenomics unaweza ukafahamu kwamba ni kwa hii coin inaweza ikafanya vibaya, maybe ukiona labda ina maximum supply kubwa sana, unaona, alafu circulating supply ni ndogo sana, yani watu wachache sana ndo wanazo, wanazitumia hizo crypto. Kwa hiyo inakusaidia kuepuka miradi kama hiyo ambayo inaweza ikakupatia hasara maybe ukihold na vitu kama hivyo. So mwisho kabisa kwamba tokenomics ni muhimu kwa mustakabali wa miradi mingi ya blockchain. Kwa mfano, uelewa juu ya tokenomics ni muhimu kwa wawekezaji. Kama wewe kama mwekezaji wa crypto lazima ufahamu tokenomics na ili iweze kukusaidia pale unapotaka kuwekeza. Lakini pia ushawishi wa thamani, kwa kufahamu tokenomics unaweza ukapredict kwamba thamani ya crypto fulani inaweza ikawa kubwa au ndogo. Ukiangalia crypto nyingi zenye thamani kubwa kama Bitcoin, Ethereum, BNB nyingi unaona zina circulating supply kubwa, kwamba watu tayari wanazo. It means watu wakishakuwa nazo, kukiwa na uhitaji mkubwa, ile token husika inapanda thamani, unaona. Lakini pia uchambuzi wa kina, kwamba lazima ufahamu kuchambua, kuangalia hizi tokenomics kama nilivyokuwa naeleza hapa, ili uweze kujua ni crypto gani una hold na crypto gani au hold. Lakini pia inasaidia kuepuka miradi mibaya kama nilivyoonyesha hapo, baadhi ya token kama hiyo Zoink, LeetSwap. Ukishaona hivyo unaachana nazo tu. Lakini pia ni muhimu kujua kwa sababu ya kufanya utafiti. Inapaswa ufanye utafiti wako mwenyewe kabla hujawekeza kwenye token yoyote au token husika. So hapo ndo mwisho wa video yetu. Nadhani umenielewa na umenipata vizuri. So karibu tena kwenye video nyingine ambapo tutakuwa tukiangalia kitu kingine juu ya cryptocurrency bwana. Nakushukuru sana, usahau kusubscribe na kulike na kushare kwa wenzako ili pia waweze kujifunza. Thank you.